Alpha Media leo imejiandaa kukuletea trip nzima ya Kili Marathon. Tutakuletea kuanzia day 1 kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda marathon, day 2, lakini pia na siku ya marathon yenyewe. Tunataka tukupe coverage nzima ya jinsi ya Tigo Kili Marathon inavyoenda, lakini pia tutafanya interview na watu mbalimbali kuweza kuelewa zaidi juu ya Kili Marathon, wanaifahamu vipi, wameisikia lini, wanajua imeanza lini na kadhalika. Kaa na mimi, usikae mbali na Alpha Media. Tumefanikiwa kukutana na mmoja wa washiriki wa Kili Marathon 2022. Tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwake. Atatutambulisha alafu baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu atuelekeze. Mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Michael Lunyungu.
Unaizungumziaje Tigo Kili Marathon 2022?
Kili as it always, ni Kili the best.
Okay, umewahi kushiriki Kili Marathon ngapi ukiachana na hii 2022?
Mbili zilizopita.
Experience yako ikoje kwenye hizo mbili zilizopita na unategemea nini kwenye hii ya mwaka huu 2022?
Actually, as I said before, Kili is the best na I'm expecting the best. So yeah.
Umekuwa ukikimbia kilomita ngapi kwa hizo zilizopita na unatarajia kwenda kilomita ngapi kwa kipindi cha 2022?
Nimekuwa nikimbia kilomita 21, so I'm expecting to do the same. So actually nime plan this year ni break my records za miaka iliyopita. So 21 it is. And yeah, as it's Tigo Half Kili Marathon. Yeah.
That's good. Ni vizuri kujua hivyo. Sasa hebu tuambie kwa watu ambao hawajashiriki, hawafanyi mazoezi, hawajihusishi na mazoezi ya aina yoyote, unawashauri nini kwanza kwenye kushiriki marathon kama hizi ya Tigo Kili Marathon, lakini pia kushiriki kwenye mazoezi mbalimbali?
Kama tunavyofahamu mazoezi ni dawa na Tigo haibagui, Tigo Half Kili Marathon haibagui, kwa hiyo inachukua kila rika, inachukua mtu yoyote mwenye mazoezi na asiye mazoezi, kwa sababu inatoa window kubwa kuanzia saa 12.
Okay. This is how we say it. Tigo, live it, love it. Karibu kwenye mtandao ulio super kabisa bora. Karibu sana.
Wewe unafahamu nini kuhusu Tigo Kili Marathon?
Tigo Kilimani. Mimi najua kama Tigo ni mtandao. Umeona? Tigo kama Tigo ni mtandao, hiyo Kilimani sasa ndo naisikia kwako, lakini nimeisikia ila sijawahi kufuatilia.
Okay. Sasa wewe unaelewa lakini nini maana ya marathon?
Sielewi brother.
Okay, marathon ni mashindano au ni kukimbia au inahusiana na mambo ya kukimbia, sio? Sasa wewe unafanya mazoezi yoyote katika maisha yako ya kila siku? Je, umejihusisha kwenye mazoezi yoyote?
Mazoezi nafanya.
Unafanya mazoezi gani?
Mazoezi nafanya kukimbia, kucheza mpira, push up hizi, kwa yote ni mazoezi brother.
Sasa kwa nini ufahamu kuhusu Kili Marathon? Kwa sababu Kili Marathon ni kubwa sana. Leo tuko hapa Msata na nadhani umeona kuna magari kama manne yamepaki ya Tigo na yote yameandikwa Tigo Kili Marathon. Na wewe unafahamu kuhusu Tigo. Kwa nini Tigo Kili Marathon yenyewe huifahamu na wewe ni mkimbiaji pia?
Unajua nini brother? Huenda hilo neno likawa labda kwa lugha nyingine tofauti, umeona? Yaani naweza nikasema labda ipo labda kwa jina, si unajua lugha nyingi, labda kwa Kiingereza, umeona? Mimi nikashindwa labda kulifafanua. Umeelewa? Lakini naiona na pia naona sana sana mimi naangalia sasa hata TV nini, nafuatilia hata Tigo kwa sababu nishakufanyaga hata tangazo la hiyo hiyo Tigo. Umeona?
Okay, kwa hiyo Tigo unaifahamu vizuri. Sema Tigo Marathon ndio hujaifahamu.
Yaani hapo sasa ndio ilikuwa kipengele. Ila Tigo naifahamu vizuri kwa sababu hata mimi pia naitumia mtandao.
Sawa kabisa. Basi Tigo Kili Marathon sasa hivi inatimiza miaka 20. Kwa hiyo inabidi uwe unafuatilia zaidi uweze kujua, na ikiwezekana labda mwakani uweze kushiriki kwa sababu ipo kila mwaka inafanyika katika nyakati za mwezi wa pili, au sio?
Ingekuwa jambo zuri hata kushiriki, maana hata kwa huu mkoa wetu wa Pwani likija hilo swala itakuwa vizuri. Umeona? Itakuwa jambo kubwa kwa sababu hata watu wataamka, watakuwa wanafanya mazoezi, watakuwa wanafuatilia. Mimi mwenyewe ni kwa sijui kiundani. Kwa hiyo hata mimi ningefuatilia kwa sababu napenda mazoezi.
Wewe kama mfanya mazoezi, unaikimbia, unacheza mpira na kadhalika, unawashauri nini watu ambao hawajihusishi kwenye mazoezi ya mwili kama kukimbia na mpira na kadhalika?
Bwana mpira, yani kuacha tu mpira, yani mazoezi ni sehemu moja ambayo muhimu na afya pia. Umeona? Asilimia vijana wengi hawapendi mazoezi. Hawapendi mazoezi kabisa, lakini mazoezi ni muhimu sana kwa binadamu yoyote. Haijalishi mkubwa, mdogo, wa kike au wa kiume, lakini mazoezi ni muhimu sana.
Sawa, before hujaanza kufanya mazoezi na baada ya kufanya mazoezi unaona tofauti gani?
Ulipoanza na ukilinganisha na kabla hujaanza?
Utofauti upo. Kwa mfano kuumwaumwa magonjwa haya ajabu ajabu siumwi. Nda zamani mimi nilikuwa naumwa umwa kweli yani. Yaani nikipita wiki yani nilikuwa naumwa, lakini nilipoanza mazoezi nafanya mazoezi sasa hivi siumwi umwi na mwili wangu naona uko sawa kabisa.
Basi fresh. Kwa hiyo mshikaji wetu anatushauri kwamba mazoezi ni kitu cha msingi sana kukifanya. Tigo Kili Marathon ni muhimu kwa sababu pia ni mazoezi, unajiandaa ili uweze kushiriki. So na kuasa hata wewe unayetutazama sasa hivi, zingatia mazoezi kwa sababu kwa afya yatakusaidia kuweza kupunguza magonjwa kama tulivyosikia mwanzoni, lakini pia na kuweza kuimarisha afya yako na mwili wako. Tigo Kili Marathon iko kila mwaka. Tunatimiza miaka 20 ya Tigo Kili Marathon. Enjoy. Tunakupeleka paka Kilimanjaro, Moshi, uweze kuona marathon ya mwaka 2022 itakuwaje. Day 2 tuko Moshi, tumeshafika Moshi, tumefika jana usiku. Leo tena tunakuletea coverage kidogo kwa hapa Moshi, tutaongea na watu wawili watatu, lakini ningependa ufahamu tuna siku moja, hii ndo ya mwisho kabla tujaenda kukimbia Kili Marathon. Tumesema vitu vikubwa tunataka tufahamu. Watu wanafahamu kuhusu Kili Marathon, wanaichukuliaje Kili Marathon, lakini kuna umuhimu gani wa mazoezi na watu kuweza kushiriki katika mazoezi mbalimbali, lakini pia kushiriki mashindano mbalimbali hata kwa afya. Tutakwenda kuongea na watu wawili watatu hapa Moshi tuweze kujua wao kama washiriki wakuu kwa maana ya mkoa wa Moshi, kwa sababu ndio unaotumika kwa ajili ya kufanya hii Kili Marathon. Wao wanaielewaje, wanaifahamu vipi na wangapi wametamani kushiriki na waliwahi kushiriki? Basi usikae mbali. Tuko hapa kwenye roundabout maarufu ya Moshi. Tunataka tukuoneshe ni kwa namna gani Kili ya mwaka huu wamejipanga na wameweza kuiremba Moshi kwa matangazo yao na kwa vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kesho. Ni Kili Marathon 20 years tangu imeanza, miaka 20, anniversary yao mwaka huu. Usikae mbali na Alpha Media ili uweze kusikia watu wa Moshi wanaizungumziaje Kili Marathon na wananufaika nini haswa katika kipindi kama hichi ambapo watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, mikoa mbalimbali kuweza kuja kushiriki Kili Marathon. Wako watu wengi sana wameshaingia, tumewaona. Sasa tutaenda kuongea na wazao wa Moshi ili tuweze kujua wao wanatuambia nini kuhusu Kili Marathon. Stay tuned. Yes, hadi ni deni Alpha Media tuko stand kama tulivyosema, tutaongea na wakazi wa Moshi kuweza kujua elimu yao au nini wanafahamu kuhusu Kili Marathon. Washikaji zangu wamesema watatuambia mambo mengi na changamoto ambazo wanakutana nazo kutokana na watu kuja, lakini pia na faida ambazo wanazipata kwa watu kuja Moshi kwa ajili ya tukio hili la marathon ya Kilimanjaro. Mambo vipi mzee?
Bana, fresh kabisa.
Majina yako?
Naitwa Msafiri Oza.
Msafiri, unafahamu nini kuhusu Kili Marathon?
Kili Marathon ni mashindano ambayo yana nguvu kwa kweli kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza yanakusanya watu wengi, mji unachangamka, pia biashara zinakuwa fresh kabisa yani.
Wewe umeshawahi kushiriki Kili Marathon tangu imeanza mpaka sasa hivi?
Yeah, nimeshiriki mara tatu.
Umeshiriki mara tatu. Mwaka gani umeshiriki?
Nimeshiriki mwaka 2018 na 19 na 20.
Okay. Kwa nini mwaka huu haujashiriki?
Mwaka huu kidogo hali imekuwa sio nzuri kwa sababu nguvu kidogo imepungua. Sababu mwanadamu yote unapofanya mazoezi mwili wako unakuwa umekamilika, unakuwa na nguvu. Kwa hiyo na washauri ambao hawajawahi kukimbia wakimbie. Hizi mbio ni za kawaida, kuna kilomita 5, kuna kilomita 21, 42, zote hizo zipo kwa ajili ya sisi wanadamu kufanya mazoezi.
Okay, wewe ulipokuwa unashiriki ulikuwa unakimbia kilomita ngapi?
Mimi nimekimbia 21.
21. Hujawahi kufikiri kwenda zaidi ya 21?
Nilishafikiri kwenda 40, 42, lakini kulingana na niliona changamoto kubwa sana. Ndio maana hata mwaka huu nimeamua kupumzika kidogo ili nivute pumzi kwa ajili ya mwakani. Na mwakani nataka nikimbie 42. Ndio maana nimeweka gap kidogo hapo niwe fiti zaidi.
Wewe unaona faida gani katika kipindi hichi kifupi ambacho watu wengi wanakuja Moshi, especially kwenye issue za kibiashara?
Yeah, nimeona tofauti kubwa sana. Kwa sababu kama biashara sasa hivi zimekuwa zimechangamka sana, hususan masuala ya mahoteli, vyakula, yani biashara iko mji umechangamka kiukweli. Kwa hiyo biashara iko vizuri.
Wewe unajihusisha na biashara gani?
Mimi ni bodaboda. Mimi niko na bodaboda.
Okay, kwa hiyo kuna utofauti kati ya kabla watu kuwa wamekuja kwa ajili ya kushiriki Kili Marathon na sasa hivi katika mzunguko wako wa biashara, si ndio?
Yeah, tofauti upo mkubwa sana, mkubwa sana kwa sababu tangu Ijumaa leo Jumamosi watu wamekuwa wengi sana, watu wamekuwa wengi, biashara imekuwa nzuri kabisa.
Vizuri sana. Ase, tulikuwa na mshikaji wetu hapa, tumesikia mengi kutoka kwake. Anasema kwamba watu wanapokuja Moshi kushiriki Kili Marathon kwao pia ni faida.
Faida kwenye biashara, lakini faida pia wanaweza kukutana na watu mbalimbali na kutengeneza network ya kuweza kufahamiana na watu wengine hata katika issue za kibiashara. Kwa maana kama unafanya biashara unaweza kutanua wigo wako ikawa sio Moshi tu, ukaweza kutengeneza network pia kwenye mikoa mingine. Tuko stendi kuu ya Moshi, tunaongea na watu wawili watatu, usikae mbali. Bado tuna watu wengi sana ambao wanataka tuwasikie wanatuambia nini kuhusu Kili Marathon. Ilikuwa experience kali sana, bomba. Tumeshiriki wote Kili Marathon. Toka juzi tumekuwa tukikuletea matukio mbalimbali tangu safari ya Dar kuja Moshi. Jana tumeongea na watu wengi Moshi, umewasikia wamesema wananufaika nini, changamoto ni nini ya watu kuja kwenye Kili Marathon, lakini wao wamesema ni moja kati ya advantage kubwa sana ambayo wanaitumia kwenye biashara zao. Sasa tumemaliza Kili Marathon, tumekimbia kilomita 21 wenye kilomita 42 na 5. Niko na washikaji zangu hapa, tutataka tusikie machache wao katika uzoefu waliouona leo kilomita 21 wa Kili Marathon ya 2022. Kwa hiyo hebu tuwasikize wanatuambia nini. Mambo vipi mzee?
Fresh yes.
Majina yako?
Charles Gaspar.
Ase Charles, wewe umekimbia kilomita 21. Unatuelezea uzoefu gani kwenye toka ulivyoanza mpaka ulivyokuja kumaliza na mpaka ukapata medali yako?
Bwana, kwanza this is the second time. Kitu ambacho nimejifunza zaidi, mwaka jana nilipata shida sana, ila sasa hivi nilijua jinsi ya kwenda na pesi yangu. Mdogo mdogo kwa saizi yangu, ndio imeniokoa. Hamna msuli, hamna nini. Hapa ni kupiga maji, kunywa supu, tukutane Dar tena.
Vizuri sana. Apart from Tigo Kili Marathon ya mwaka 2022 na 2021 ulioshiriki, ushawahi kushiriki marathon gani zingine tofauti tofauti?
Sijawahi kushiriki marathon yoyote. Mimi nafanya mazoezi tu ya basket.
Kwa hiyo pia unacheza basket.
Nacheza basket, yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao hawajashiriki Kili Marathon toka zilivyoanza hata ya mwaka 2022?
I say kwa experience yangu tu ya miaka miwili is the best marathon ever. Kwa hiyo tunaambia mwakani tukutane tena Moshi. Kate vilima.
Imeisha hiyo. Mshikaji wetu Charles anatuambia mwakani tuje tena tukimbize upepo. Tufute vilima. Lazima tutoboe, au sio? Mambo vipi mzee?
Shwari, kwema mkuu.
Kwema, kwa majina?
Kwa majina naitwa Jackson Charles.
Jackson, wewe ushawahi kukimbia Kili Marathon au marathon zozote mara ngapi tangu kabla ya sasa hivi?
I say mimi ndo mara ya kwanza na nimejifunza vingi sana.
Mambo gani umejifunza zaidi?
Kwanza nimejifunza kwenye issue ya kwanza, sikujua kwamba kuna vilima vya kutosha. Kwa hiyo nimepata experience kwamba najua kwamba nitabidi nifanyie mpango wa mazoezi kwenye kupandisha vilima. Kuna vilima nimekutana navyo ambavyo vimesababishia matatizo kidogo kwenye misuli, lakini at least nilirecover. Kwa hiyo kuna experience nyingi ambazo pia nimezipata kwa watu tofauti tofauti ambao wanakuwa na uzoefu, lakini all in all kwamba mambo yalikuwa yako fresh kabisa. Nimetoboa, nimepata medali ya.
Vizuri sana Jackson. Unawaambia nini kuhusu kushiriki Tigo Kili Marathon lakini pia na marathon zingine, mazoezi mbalimbali na mashindano mbalimbali ambayo yanajitokeza kwa watu ambao hawajawahi kushiriki?
Aise, kwa kweli mimi na waasa wale ambao hawajawahi au ambao wamewahi lakini wameacha warejee, kwa sababu pia tumepata kusocialize, watu walikuwa ni wengi sana. Wanaposema kwamba this time watu wamekuwa ni wengi kuliko mwaka jana. Kwa hiyo I'm sure kwamba mwaka unaofuata watu watakuwa wengi zaidi ya mwaka huu.
Wewe unafahamu kama Tigo Kili Marathon mwaka huu wametimiza miaka 20?
Yeah, nimesikia hilo. Lakini pia ni congratulation kwa Tigo kwa sababu kuweza kuhost kwa muda wa miaka 20, I say sio jambo la kitoto, kwa sababu almost karibia huduma zote zilikuwa zinapatikana.
Vizuri. Kwa hiyo Tigo Kili Marathon kuwepo kwa miaka 20 mfululizo inathibitisha kwamba ni moja kati ya marathon ambazo zimesimama na zimestawi. Inasemekana pia ni marathon ambayo inafanyika Tanzania lakini ni ya kimataifa. Sasa wewe hujawahi kushiriki, umeshiriki sasa, umejifunza mambo mengi. Kwa hiyo unawashauri watu wengine ambao hawajawahi kushiriki, kama ulivyosema watu wamekuwa wengi zaidi. Tumia nafasi hii na fursa hii kuwaambia kwamba mwakani itakuwepo tena ili waweze kushiriki pamoja nasi.
Yes, kama nilivyosema awali kwamba mwakani naomba ni waase wale ambao hawakushiriki na ambao waliwahi kushiriki lakini wakaacha waweze kushiriki, kwa sababu almost kulikuwa kuna watu zaidi ya mataifa 12. Wewe huwezi kuona kwamba watu wote hao mataifa hayo watu wana socialize, yes, watu mnakuwa mna have fun. Kwa mwakani na kualika wewe ambao hujawahi kushiriki na ambao uliwahi kushiriki ukaacha uweze kushiriki.
Vizuri sana. I say Jackson ametuambia mengi. Mimi nimefurahi kwa sababu japokuwa nimekuja kwa ajili ya kuwaletea matukio ya Kili Marathon mwaka 2022, lakini pia nimekuwa sehemu ya kushiriki. Na washikaji zangu wamekaa pembeni pale wamechoka sana. Hebu tuwasikie wanatuambia nini. I say mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Charles Shila.
Chashila, umeshawahi kushiriki Kili Marathon mara ngapi?
Eh bwana, hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki. Yes, hii mara yangu ya kwanza.
Na unaelezea vipi yani experience ulioipata mwaka huu kwa mara ya kwanza kushiriki na kuja Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kushiriki Kili Marathon?
By the way ni kwamba nahisi kama nimechelewa kwa sababu experience ambayo nimeipata ni nzuri sana, na nishukuru sana kampuni yangu ya Tigo kwa sababu wao ndio ambao wamefanikisha mpaka nimefika hapa, lakini pia nikaona kwamba nimechelewa sana kwa hii kuwa mara ya kwanza kushiriki kwa sababu kuna experience nzuri, lakini pia inakufanya hata ile behavior ambazo tunazo za kutokufanya mazoezi, lakini nahisi kuanzia sasa hivi nitakuwa na behavior sasa ya kufanya mazoezi kwa sababu pia itakuwa ni zoezi endelevu kuanzia sasa.
Vizuri. I say I'm happy unapata hizi habari. Kukimbia na kufanya mazoezi sio kwa ajili ya kushindana tu, lakini ni muhimu kwa ajili ya afya. Tumewasikia washikaji pia wametuambia kwamba unapofanya mazoezi unaboresha afya yako na kadhalika. Na kuasa wewe unaitazama saizi Alpha Media, fanya mazoezi, shiriki marathon mbalimbali, shiriki mashindano mbalimbali, itakusaidia kwa sababu unapofanya mazoezi unajenga afya yako. Bado tuko Moshi, tunataka tuongee na washikaji wengine mbalimbali, tunasubiri wanakuja hapa, wametoka kukimbia, watueleze wao wamenufaika nini, wamejifunza nini kutokana na Kili Marathon ya mwaka 2022. Tigo Kili Half Marathon iko live kutoka Alpha Media, usikae mbali. Bwana, niko na mshikaji wangu hapa, anataka kutuambia kuhusu Tigo Kili Marathon ya mwaka 2022. Aisema vipi?
Aisee, ni poa kabisa.
Unaielezeaje Tigo Kili Marathon ya mwaka 2022?
Ya mwaka huu ina utofauti kidogo kwa sababu imekuwa na watu wengi tofauti na mwaka jana. Mwaka jana watu walikuwa ni wachache kwa sababu ya kama unavyokumbuka kulikuwa kuna COVID-19, lakini for this year COVID-19 ipo ndio, lakini sio kama tishio la mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa ni watu wengi kidogo. Ukiangalia kilomita 42 walikuwa ni wengi, kilomita 21 kama unavyoona walikuwa na zaidi ya watu 5,000. Kwa hiyo hata ule ukimbiaji pale pale mwanzoni unaona kama ilivyokuwa, ilikuwa kuna hali fulani hivi ya watu wengi, lakini pia tumepata vitu tofauti tofauti kutoka kwenye jogging tofauti tofauti za watu tofauti tofauti zilikuwa zinaleta amshamsha barabarani. Kwa hiyo ile hali ilikuwa imeleta utamu wa kukimbia. Tukizungumza kwa hali ya kawaida kabisa, mashindano haya ni fun, yani ni furaha. Tunakutana na watu wengi tofauti tofauti, furaha ndani yake. Kwa hiyo inatujengea tupende kufanya mazoezi. Unajua sisi wengine ni watu wanafanya mazoezi hata tukiwa kule majumbani kwetu, tunatoka kazini saa 1, lakini saa 1:30 mpaka saa 3:30 huko barabarani unatoa jasho kidogo, alafu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni nzuri kwa kiufupi wake.
Okay, wewe umeshashiriki Kili Marathon mara ngapi ukitoa hii ya sasa hivi?
Nimeshiriki Kili Marathon kama tatu, lakini pia nimeshiriki marathon mbalimbali kama vile Dodoma Marathon, Morogoro Marathon, Dar Marathon. Kwa hiyo ninaona uzuri wake kwa sababu kwenye tunapokuwa unajiandaa unaweza ukawa unatamani sana kwamba nataka nikakimbia kwa pisi fulani labda si ambayo ni iko chini kidogo, lakini pia ni njia mojawapo ya kusaidia kufanya mazoezi. Kwa hiyo unafanya mazoezi huku ukiwa unaendelea kupambana na tatizo na kitu ambacho kinakukabili mbele. Kwa hiyo inatupa motisha kufanya mazoezi na miili yetu inakuwa iko na afya zaidi. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo yeah.
I say, mimi nimefurahi sana. Mshikaji ameshashiriki mara tatu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kiasi gani ana uzoefu. Asante sana kwa kuwa nasi Alpha Media na kutazama trip nzima ya kutoka Dar mpaka Moshi kwa ajili ya Kili Marathon 2022. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, YouTube at Alpha Media Tanzania. Usiache kusubscribe, usiache kuweka kengele ili kila tutakachokipost uwe wa kwanza kufahamu.